Bana, ni siku chache tu toka Paula ametoka kuchambana bana na mwanamke mwenzake Faima, lakini pia ameweza kuchambana na ex wake Rayvanny kuhusiana na mambo ambayo yalikuwa yakiendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na picha ambayo ilikuwa ikisambaa ama image ama video clip ikionyesha Rayvanny akiperform katika moja ya reality show ambayo inakwenda kwa jina la Behind the Gram. Sasa baada ya yote hayo, ni kama sasa hivi Paula ameamua kuonesha ama kumuonesha ex wake na wale wote ambao walikuwa wakimzodoa kwa namna moja ama nyingine kutokana na hiki ambacho sasa hivi amekwenda kukifanya. Ni muda mfupi tu toka afanye hayo yote na ex wake huyo. Sasa Paula bana ameweza kujinunulia gari aina ya Vanguard yenye thamani ya shilingi milioni 45 hivi. Gari fulani hivi ya thamani kubwa katika pesa za Kitanzania na maisha ambayo tuko nayo, unazungumzia milioni 45, sasa ni pesa mingi sana. Sasa Paula ameweza kushare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti gari yake aina ya Toyota Vanguard na kuambatanisha caption ambayo ilikuwa inasema, "Kindly meet my new baby. I'm so proud of myself. Leo naendesha gari ya milioni 45 nilionunua kwa pesa yangu inayotokana na kazi yangu. Lord, I thank you. And BTW, mambo ndio kwanza yameanza. Expect more, expect more." Au sio? Akapala hashtag keep talking while make money. Ni kama dongo hivi ambalo Paula ameweza kumaliza nalo katika caption hii kwamba endelea kuongea wakati watu wanatengeneza fedha. Endelea kuongea wakati natengeneza pesa. Au sio? Sasa hili dongo ni kwa wale wote ambao ni kama ambavyo nimekuambia, ni kama tease ambayo ameitoa kwa ajili ya watu ambao walikuwa wakimzodoa hapo nyuma kuhusiana na mahusiano ambayo yuko nayo sasa hivi. Toka amekuwa na Amini Marioo, ni kama kuna vitu vingi ambavyo sasa hivi vinamnyokea. Tumeona bata nyingi ambazo sasa hivi anakula ambayo way back tulikuwa hatuzioni, na ni kama wakati fulani hivi alikuwa amejikibiza sana na kazi zake, lakini sasa hivi ni kama mapenzi yamemshika hivi, na tunaona katika maeneo mengi akiendelea kuenjoy na kula bata pamoja na Marioo. Sasa hiki kitu ambacho amekifanya sasa hivi, amekwenda kuongeza gari nyingine, na sasa hivi Paula atakuwa anamiliki gari mbili, kwa maana ya Crown ambayo alizawadiwa na mama yake Kajala, lakini pia gari hii ambayo sasa hivi ni gari ya kwanza kununua kwa pesa zake mwenyewe, milioni 45 Toyota Vanguard. Sasa hivi Paula anatinga nayo mjini. Bana, kama ambavyo unaona nimekudondoshea story hii uweze kuenjoy, lakini pia uweze kutoa mtizamo wako kuhusiana na hiki ambacho anakifanya. Ameamua kufanya kwa wakati huu ni kama dongo ama ametembelea upepo kutokana na sasa hivi Paula kuongelewa sana katika mtandao wa kijamii. Weka mtizamo kwenye sehemu ya comment hapo bana, na mimi ni Voice of Siraji, niite Mr. Hello again, I'm sign out. Mpaka wakati mwingine, enjoy.